Na mtazamaji, ni saa dakika kama 3 hivi kufika saa 1 kamili, na kwa hivyo kama Look Up TV ama kituo chetu cha Look Up tunakuletea taarifa za saa 1 kuhakikisha kwamba umemakinika vilivyo na yale ambayo yamekuwa yakitokea tangu asubuhi hadi sasa. Lakini kwanza hebu na tupate vidokezo. Askofu David Oginde afika mbele ya kamati ya bunge ya sheria kujibu maswali baada ya kupendekezwa na rais kama mwenyekiti wa tume ya kupambana na ufisadi EACC. Majozi na hasara, wenyeji mbalimbali wa kaunti ya Nairobi wahesabu hasara inayotokana na maandamano ya muungano wa Azimio One Kenya. Zaidi ya watu 30 waaga kwa muda wa mwezi mmoja katika ajali mbaya barabarani katika eneo la Naivasha. Tunakujuza safari ya runinga ya Look Up jijini Nairobi kukutana na watazamaji wake. Na mtazamaji, jina langu ni Lamech Aungo na mtangazaji wetu wa ishara ni Josephine Ouko na mwelekezi wangu ni Geoffrey. Tusonge mbele. Ni mwenyekiti wa IEBC ama mwenyekiti wa EACC ama juhudi za kumsaka mwenyekiti wa tume ya kupambana na ufisadi nchini zimeendelea hii leo, huku kamati ya bunge kuhusu sheria ikimpiga msasa aliyekuwa askofu mkuu wa kanisa la CITAM David Oginde. Kama anavyoarifu Ian Ketanyi, Oginde ameelezea umuhimu wa tume hiyo katika ustawishaji wa taifa kupitia kwa kupigana na ufisadi nchini.
Baada ya Askofu Eliud Wabukala kumaliza hatamu yake kama mwenyekiti wa tume ya kupigana na ufisadi nchini akihudumu kwa miaka 6, harakati za kutafuta mrithi wake sasa zimeshika kasi.
The first thing I would like us to do is ensure that we as a commission understand what our mandate is and how to execute it in the best way possible.
Hii leo ilikuwa zamu yake aliyekuwa askofu wa kanisa la CITAM David Oginde aliyefika mbele ya kamati ya bunge kuhusu sheria. Askofu huyu akielezea ari yake ya kuchukua mikoba ya uongozi ya Wabukala, akielezea umuhimu wa tume hiyo kufanya kazi kwa pamoja baina ya idara zote za tume hiyo katika kuhakikisha kuwa tume hiyo inashinda vita dhidi ya ufisadi.
I see the commission as a governance organ of the EACC, and then we have a secretariat that is leading the management side, headed by a CEO. So the role of the chair and the commission, which under normal circumstances would be called a board, is to provide a right working environment through which the management team can do their work.
Huku wanasiasa mashuhuri wakiondolewa kesi kuhusiana na madai za ufujaji wa mali ya umma, Oginde ameelezea umuhimu wa tume hiyo kufanya uchunguzi kabambe na kwa uwazi ili kuhakikisha kuwa Wakenya wana imani na tume hiyo.
We have seen in this country not too long ago cases that are being withdrawn against people who are supposed to have been engaged in corruption. I see only two possibilities. Either that in the first place, those who are false allegations, or in this second place, it is a false allegation. So whether the people who brought them first in were weaponizing corruption or fight against corruption, or the people who are releasing them have also done the same. The truth does not lie in between. It is in either side. And that's how, therefore, people begin to believe that I can be corrupt and get away with it. Because when we see these kinds of things happening, we need to, as a commission, when we take over a case, that that case be thoroughly investigated with facts and figures, so that by the time a case is being prosecuted, it is hopefully a watertight case.
Akidai kuwa ufisadi ndiyo kero kuu ya ustawishaji wa taifa, askofu huyo amedai kuwa ni jukumu la kila mmoja katika juhudi za kupigana ufisadi nchini, akiwalaumu wapiga kura kwa kuwachagua viongozi waliosongwa na kesi za ufisadi.
The focus has been so much on public servants, but public servants don't corrupt themselves. We Kenyans corrupt them. The private sector are involved. So we have to really work together towards a common understanding that corruption Is bad for the country. Once we are agreed on that, then it will be easier for us to find ways and means of how to tackle this monster.
Vilevile, Oginde alichukua fursa hiyo kuisihi bunge la kitaifa kusaidia katika vita dhidi ya ufisadi nchini. Ian Keitani, Look Up TV.
Nam, asante sana Ian Keitani. Baadhi ya wanawake katika mitaa ya mabanda hapa jijini Nairobi wamejitokeza kulaani maandamano ya muungano wa Azimio One Kenya. Hii ni baada ya wengi kujeruhiwa vibaya, biashara zao kuporwa na baadhi kuaga. Na kama anavyoarifu Cecilia Lubanga, waathiriwa hao wa maeneo ya Mathare wanasema kuwa wanapaswa kufidiwa huku serikali na upinzani wakisaka mkataba kati yao.
Wao wana fight kivyao, but sisi wenye tuko chini tunaumia kimaisha.
Raila na Ruto, tafadhali muongee, muongee, hii protest isiendelee.
Sisi ndio tunaumia. Hiyo siku hata watu wengi hawakukula.
Ni nyuso zinazowakilisha athari ya maandamano yaliyoanza tarehe 20 mwezi wa tatu. Baadhi yao mengi yamebadilika. Kwa wengine itawachukua muda mrefu kusahau na kuendelea na maisha yao ya sasa. Hii imesababisha kina mama kuzungumzia masaibu yaliyowakumba.
It is the mothers in the informal settlements that are having their children in houses, children that were highly affected, people that were affected by the tear gas, by the violence.
Till now, most of the damage and loss experiences in the informal settlements where all those protests took place is yet to be accounted for.
Rose Akinyi Ochieng, mama ya mtoto aliye na wiki 2, akilazimishwa kushughulikia mtoto mgonjwa aliyeathirika na kitoa machozi siku ya Alhamisi wiki iliyopita.
Niliona tu ni kama nilikuwa nimekufa tayari. Hata ndio ikafanya nikatoka nikapiga magoti. Nilikuwa na mtoto kwa nyumba wa wiki moja. Mtoto alikuwa amepigiwa tear gas, ilikuwa imeingia kwa nyumba.
Ken Odhiambo, si jina lake halisi, amesimamishwa kazi kutokana na majeraha aliyopata baada ya kulengwa na kitoa machozi.
Nilikuwa watchman, walinigonga kichwa. Sasa siwezi enda job juu watchman huwezi kuwa na dent.
Katika harakati ya kuelekea shuleni, Kings Ochieng, mwanafunzi wa miaka 18, hakuponea Alhamisi kwani kitoa machozi kilimpata kichwani na kumjeruhi vibaya.
The protesters walikuwa wanatakiwa. So when I just look opposite side of the policeman, I just saw something on my eyes. So all of a sudden nikapata nimeanguka chini. Ikanigonga.
Biashara yake Julia Awino iliporwa kisha ikachomwa. Ni masaibu anayoyaelezea.
Nilipoona kwa TV kama vitu zangu zinachukuliwa zikichomwa, nilitoka nje nikawa nataka kuja kuangalia ni nini inafanyika. Hizo vitu zilichukuliwa kwa workshop, walivunja mlango, wakaingia, wakachukua vitu wakachoma.
Wanawake katika mitaa ya mabanda kaunti ya Nairobi sasa wanataka serikali na upinzani kuhusisha mahitaji ya wakazi wa mitaa hiyo wakati wa mkataba wao na serikali.
Lazima ikue ni vipi wataweza kuangalia wale walioumia kutokana na vijana wahalifu na polisi waliotumia nguvu kupita kiasi.
Ijapokuwa ni waathiriwa hawa tu waliotokea leo kuzungumza, idadi halisi ya watu walioathirika ni kubwa zaidi na bado haijaripotiwa. Cecilia Lubanga, Runinga ya Look Up.
Na muungano wa wamiliki wa matatu nchini umeelezea hofu ya kuongezeka kwa ajali nyingi eneo la Naivasha. Kulingana na muungano huo, zaidi ya watu 30 wameaga dunia kufikia sasa kwa muda wa mwezi mmoja. Sasa wanaomba serikali kusaka mwafaka na kusitisha maafa hayo. Phoebe Wang'ombe na taarifa kamili.
Kuongezeka kwa ajali katika sehemu tofauti za barabara kuu ya Nakuru kumehusishwa na ubunifu mbaya wa barabara hiyo na uendeshaji mbaya wa magari. Hii ni kulingana na muungano wa waendeshaji magari nchini. Muungano huo ulilaumu matuta yaliyowekwa kiholela holela barabarani na kusababisha ajali ya watu 30 mwezi Machi.
The road accidents have increased to worrying levels and something has to be done urgently because what we are having incidents of accidents reported at the Naivasha Hospital at a rate of 10 casualties every day and 20 in a single day.
Ajali za barabarani zimeongezeka tangu mwaka uanze. Hii ni kwa mujibu wa Peter Murima. Kwa wiki moja iliyopita watu 18 wamepoteza maisha baada ya ajali iliyohusisha basi la Chuo Kikuu cha Pwani na matatu.
So what we're having is one main is the road design. The other factor is our maintenance of vehicles are very poor.
Aidha, Murima amesema upelelezi wao umedhihirisha kuwa ubunifu mbaya wa barabara, utunzaji mbovu wa magari na madereva wasio waangalifu umechangia ongezeko la ajali hizo.
So what we're having is one main is the road design. The other factor is our maintenance of vehicles are very poor.
Akizungumza na wanahabari katika kituo cha polisi cha Naivasha, Murima amezitaja baadhi za sehemu za barabara hiyo kuu ambazo ajali zinatokea sana zikiwemo Karai, Kinungi, Kayole, Morendat na Marula. Ameongeza kuwa kuanzia wiki ijayo kundi hilo litazindua mipango ya usalama barabarani inayolenga kwa madereva na wanafunzi mashuleni.
And then from Kinungi here Karai, and then we have other areas, Mai Mahiu. So all this area has become a slaughterhouse.
Ripotia runinga ya Look Up, jina langu ni Phoebe Wang'ombe.
Asante sana Phoebe Wang'ombe. Katibu wa elimu Belio Kipsang na waziri wa afya Nancy Nakhumicha wamezuru shule ya upili ya wavulana ya Butere baada ya kufungwa kwake. Wawili hao wameahidi uchunguzi kufanyika ili kufahamu kiini cha vifo vya wanafunzi hao walioaga baada ya kuanza kuendesha. Kwa sasa shule hiyo imefungwa huku uchunguzi ukiendelea.
Have noticed that a total of 108 cases of gastroenteritis, which is a stomach disease, and it has resulted into 2 deaths so far, which have been reported. A majority, 68 of them, were managed as outpatients, with only 40 being admitted. To date, 26 of them are still admitted, 14 have been discharged. Of the admissions, 9 of them are at the Kakamega Referral Hospital, and I have been there. I have seen the 9 girls, and 17 are at Mukumu Mission Hospital. One student who was critically ill from that number had been taken to ICU. From there, yesterday they were in HDU, and as of this morning, they were now discharged to go to the general ward. I have managed to speak to the girl. She is in good condition. She's up, and in the next few days, from the doctor's advice, she should be discharged. We have been at the school, of course, gone round the school with my team and the PS Education. We have been to several places within the school. We have checked their kitchen. We have checked their storage for dry commodities. We have checked their water storage and all that. And we have identified some gaps that need to be dealt with. And from there, and from the initial analysis of the issue having been with water, that is how we came also to the main source of the water, which is a stream down here, which we have also looked at and identified gaps.
Generally, the two schools have been closed. We are working on modalities of reopening the schools immediately after Easter so that the children can resume learning. And we have a huge team, mainly from Ministry of Health, who are trying to go deep into the real issue so that we can be able to address this problem once and for all. We are given indication that there were almost similar challenges last year, so there is need really to know what the problem is.
Naam, huku haya yakiendelea ni kwamba barabara kuu ya eneo la Ilbisil imeharibiwa na maji na kulemaza juhudi za wengi kusafiri. Aidha, mimea imesombwa na maji na kutatiza wengi. Haya yanajiri baada ya mvua kubwa kushuhudia maeneo hayo. Abigail Shira na ripoti hii kwa ukamilifu.
Ghadhabu ya mvua kaunti ya Kajiado baada ya mvua kuporomosha kipande cha barabara katika eneo la Ilbisil. Barabara inayounganisha vijiji vya Lorngosua, Entorosei na soko ya Ilbisil. Mvua hii imepelekea pia madaraja kuporomoka na usafiri kusitishwa.
Sasa leo tumepata mvua mingi ambaye ilinyesha siku ya leo kama saa 7 ya usiku. Sasa tukaona tena hii barabara inakuanga ya national government, tumeona imekatika. Kwa vile leo tuko na mchezo pale Lorngosua, tumeona watoto waendi juu ya hiyo mchezo, hiyo katika imekatika. Na hata nimeona walimu wengi wale wanalala busy.
Wamelala pande ile, hawajapata nafasi ya kwenda kuangalia watoto wao, na hata na biashara mingi zimeharibika.
Hali hii imepelekea wanafunzi wa shule ya msingi ya Lorngosua kukatiza masomo yao na safari ya kuelekea mashindano ya kuigiza.
Tunaenda michezo, tumekatiziwa, hatuendi. Wale wakukuja upande ile, hata kesho tutapeleka watoto wapi subzonal? Hakuna barabara.
Hii ndiyo hali pia magharibi mwa Kajiado ambapo wakazi wahofia maisha yao na boma zao kusombwa na maji kufuatia mvua kubwa unaoendelea kunyesha.
Kama ingewezekana serikali ya kuja tuwasaidie tutengenezee barabara, kwa sababu hii barabara imekatika, wananchi ndio walikuwa wanajitoa kujitengeneza. Kwa hivyo ni mzuri tuweze serikali yetu kuja tusaidie.
Ni ombi tu la wakazi wa kaunti hii kuwa serikali itaingilia kati na kuwapa usaidizi wa kukumbana na changamoto hii. Nikiripotia runinga ya Look Up, jina langu ni Abigail Shira.
Na kwa taarifa hiyo ya Abigail Shira tunachukua mapumziko, tunarudi na taarifa zaidi. Usiende mbali.
Are you looking for a renowned institution of academic and professional excellence to kickstart your career? Then join KIPS Technical College, a top NEC, KASNEB, NITA, HRMPEB and KISM Examination Center in Kenya, fully accredited by TVET Authority. We offer high-quality hands-on training in engineering, hospitality, tourism, journalism, ICT, business, accounting, hairdressing and beauty, health sciences, community development and foreign languages, and have placed over 26,000 graduates in employment since 1994. Admissions for April intake is ongoing. Call 0720813113 or visit any of our 6 campuses located within Nairobi. KIPS Technical College, your sure path to success.
Hey darling, are we still on for a coffee date?
I'm waiting for you to come and pick me up.
I should be able to pick you in a few.
It's a coffee yogurt date?
It's not just a yogurt. It's Royal Coffee Yogurt.
Flow with the sweet taste of thick and smooth Royal Fresh Coffee Yogurt. Royal Fresh, the royal taste of freshness.
We as Novena United Sacco are a society that is able to provide a platform for business startups by providing financial aid to members and creating a platform to accumulate their savings. We look for small business entrepreneurs who are starting a business venture and provide the best opportunity to expand our business niche and turn it into something big. For more information, call us on 0768 757 956 or WhatsApp us on 0734 832 430. Novena United Sacco. Tuungane pamoja.
Sensei Institute of Technology is the home to the best practical courses, giving you a hands-on experience to handle the world, a place to build your skill and see the world in a different perspective. For you to join us, ensure you have your national ID card and be ready to enjoy the ride. Sensei College, my skills, my future.
Mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili. Wanafunzi wa chuo kikuu cha Masinde Muliro watoa wito ama wametoa wito kwa polisi kusaidia kudhibiti ongezeko la ukosefu wa usalama katika eneo hilo. Wanafunzi hao wanasema kwamba wengi wao wameripotiwa kushambuliwa na watu wasiojulikana na kusababisha majeruhi na wengine kuaga dunia. Taarifa hii kwa kina kwenye mseto wa kaunti.
Wanafunzi wa chuo kikuu cha sayansi na teknolojia Masinde Muliro wanadai kuwa kesi za ukosefu wa usalama Kakamega zimeongezeka kutokana na hili. Wanafunzi wengi wamepoteza maisha na wengine kujeruhiwa vibaya na majambazi.
Insecurity is becoming an issue here in Kakamega. We are boldly condemning all those people who are involved in attacking, butchering and killing our fellow students. And we are calling upon the police and the security teams and all the stakeholders involved to help us combat insecurity cases.
Na katika kaunti ya Garissa, wakulima wanalalamika kuhusu kuharibiwa na maji kwa mashamba na barabara katika maeneo hayo. Sasa wanaomba serikali kuweka mikakati kuvuna maji.
Appeal ni sio serikali kuu na serikali county peke yake, kuna other stakeholders who have, well wishers who have stake on agricultural issues, kuna NGOs na watu wengine wale ambayo wanaweza kusaidia. Ningeomba other than hawa the government agencies wenzangu wametaja, ningependa other well wishers and stakeholders wa chip in, wakuje watusaidie.
Kwingineko katika kaunti ya Nyamira, familia ya mwanafunzi wa kidato cha tatu kutoka shule ya sekondari ya Maranda kaunti ya Siaya aliyeangamia katika ajali ya barabara inasaka haki. Familia hiyo inadai alifukuzwa shule japo walikuwa wamelipa karo na kupelekea kifo chake barabarani.
Ndio kuongoja jioni saa 1 kitu saa 1 hivi nikasikia mtu akanipigia simu eti kuna accident imekuwa hapa Mavuko, kama uko karibu kuja uangalie. Nilisikia mtoto wako anasoma Maranda, kuja uone kuna mtoto wa Maranda ameumia hapa. Nikamwambia sawa. Nikamuuliza ako wapi, saa hii amepelekwa hospitali inaitwa Gucha, enda huko muone. Kufika hapo Gucha nikapata kama wamemweka kwa gate ya mochari, kuingia mochari ndani.
Hatimaye hospitali ya Mama Lucy Kibaki imeimarishwa kwa kupandishwa hadi ngazi ya 5. Aidha, hii ina maana kwamba huduma za afya zimeboreshwa. Haya yanajiri baada ya hospitali hiyo kujipata pabaya kufuatia huduma mbovu.
Intensive care unit, we have a new 4-bed ICU unit which was launched on the 8th of March of this year, just about a month ago, and it has really been instrumental in the care of critically ill patients.
Nikiripotia runinga ya Look Up, jina langu ni Gladys Macharia.
Naam, asante sana kwa taarifa hiyo na kwa mseto wa taarifa hizo. Asilimia 90 ya wakazi wa mji wa Eldoret wanapendekeza mji huo unapaswa kufanywa kuwa jiji. Hata hivyo, wakisema itaupa mji huo hadhi yake na kuwa jiji la 5 hapa nchini Kenya. Hii ni kwa mujibu wa ripoti ambayo imetolewa na kamati ya kuchukua maoni ya wenyeji iliyowasilishwa na gavana wa Uasin Gishu, Jonathan Bii.
They did engage all the stakeholders from the academia, the business community, to those who are in various sectors, all the stakeholders, and the report is very positive. From here, I will move the report to the next level, to the County Assembly of Uasin Gishu, which again will go through it, and from there again we will move it to the Senate for scrutiny and approval, awaiting the charter from His Excellency the President. As a county of Uasin Gishu, we are upbeat. Eldoret has for some reason delayed. It should have been a city long time ago.
Naam, ni kwamba tena msafara wa ule wa runinga ya Look Up unaelekea katika mahali ama katika sehemu mbalimbali humu jijini Nairobi, ikiwa ni siku ya pili, lakini hiyo kesho basi hata mimi nitakuwepo barabarani kuhakikisha